Guys, umesikia hii story ama ni mimi tu nimesikia? Mumesikia kweli?
Sisi kama wafuasi wa Raila tumeamua Raila lazima apate kazi. Raila lazima apate kazi. Sahii Pope amekufa. Sahii Raila ndio tunamweka hapo. Sahii ni Pope Raila, yani Papa Raila, Papa Gwambo, sio baba tena. Sahii ni Papa. Juu haizi enda hivyo bila kupata kazi. Raila tunakupea job, wewe ndio Pope wetu saa hii.
عليك دينك يا فليلك.
Lakini Wakenya, nini huwa inawasumbua kabisa? Mmeamua msumbue tu baba mahali baba amekaa. Mnaambia baba apply for a pope. Mmekaa tu mkaona baba sasa kae apply for a pope. Wakenya, tangu lini? Siku gani tutaamka tupate Wakenya wametulia wote? Hakuna siku yenye utaamka upate kila Mkenya ametulia wako wazuri. Utapata tu mmoja tu anakuja na shida yake. Sasa ona mwingine amepost baba akamweka akampea mpaka kofia ati apply for a pope. Lakini Wakenya mnataka aje? Wakenya mbona mnasumbuana? Wakenya, we are tired. But I am tired with Kenyans. Kenyans will be Kenyans and they will still be Kenyans. Tumechoka na nyinyi, tumechoka. Tumechoka. Hey! Hamtulii.
Usikia as we speak, Raila ashakuwa declared a candidate kwa position ya Pope. Usikii Raila as we speak ashakuwa declared anaenda kurun for hiyo position ya Pope wa Kenya manzee.
Mimi nataka kushukuru baba kukubali kuwania hii kiti ya upope. Unajua Afrika mzima wametafuta candidate mwenye anaweza simamia hii kiti, wakakosa. Baba akajitokeza, baba akasema yeye anasikia kama nyota yake iko kwa pande ya Mungu. Na mimi nataka kushukuru baba sana. Saa hizi unajua Vatican inapatikana France. Ofisi za baba sasa zitakuwa France, huko Vatican. Baba ukitaka kumuona lazima uende France, Vatican ndio umuone. Baba atakuwa karibu na Mungu. Baba atakuwa anaishi kwa hekalu. Hiyo ni makofi kwa baba, masi makofi. Sio ni makofi. Sio ni makofi. Baba ni mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuomba na kuona mambo mbele hata kabla ifanyike. Hiyo ni makofi ama si makofi kwa baba? Mimi nataka kuambia baba, wananchi washajitolea. Wananchi washakusupport. Tumekupea baraka sisi kama Wakenya, tukakwambia go and have the seat. Hivyo ndio Wakenya sisi tumesema. Pande ya serikali, si tunaambia serikali watoe pesa na magunia. This time round tunataka pesa ikuje na magunia, pesa ikuje na malori, pesa ikuje inabebwa na tractor ya kwenda kukampeni huko Vatican France. Tunataka kila mtu ajitokeze. Na siku baba akiapishwa kupewa kiti ya upope, tunatoka hapo Wakenya wote milioni 100 tunaenda huko kusherehekea huko Vatican France. Hiyo ni makofi kwa baba, masi makofi? Sio ni makofi kwa baba? Pope Francis ni kama siku zake zinaelekea kuisha kwa hii dunia. Pope Francis ni kama anataka kufuata Chebukati. Na mimi nasema hivi, kama Pope Francis atatoka afuate Chebukati, aingie ingie, inafaa Raila Amolo Odinga asipoteze nafasi, asimame hiyo kiti ya Pope Francis. Inafaa Raila Amolo Odinga in fact aanze kucampaign na kuapply hiyo kiti. Hiyo kiti ni muhimu sana hata kuliko ya AU. Unajua kiti Pope Francis ni kiongozi ambaye anaheshimika hata mbinguni. Na hata ikiwezekana Pope Francis ni mtu ambaye anaongea na Yesu moja kwa moja. Mimi nasema hivi, serikali inafaa ianze kujipanga wakiongozwa na Mudavadi, Prime Minister na watu wengine. Tuanze kukampenia baba. Baba inafaa kuwe the next Pope. 2025, si hii 2025 nadhani election itafanywa mwezi wa 8 ama mwezi wa 9. Inafaa baba tumpe hiyo kiti. Ama mnaonaje? Si hiyo ni makofi kwa baba? Sio atakuwa amekuwa pope wa dunia mzima. Hiyo sasa ni kiti ya kuongoza dunia mzima. Hiyo si mambo ya Afrika. Sasa wewe utakuwa kiongozi wa kuongoza worldwide. Utakuwa international leader. Hiyo ni makofi ama si makofi kwangu? Si ni makofi?
Raila for Pope, he's the one. Faith and fun for everyone.
Raila to Vatican, here we go. The deal is done. Medical check confirmed. Sign on a permanent deal. This comes shortly after the Pope was diagnosed with an illness, thus leaving all the Catholics with no option, thus signing Raila as their new Pope. All the Catholics are happy with Raila as their new Pope or their new leader. Congratulations, Raila. Congratulations, Raila, on your new work as a Pope.